Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeutaka upande wa mashtaka katika kesi ya kukutwa na viungo vya binadamu inamkabili Salum Nkonja mwenye umri wa miaka 23 kuwa shauri hilo litakapokuja tarehe ijayo wahakikisha wanaleta mashahidi pamoja na vielelezo katika kesi hiyo. Inadaiwa kuwa mshtakiwa huyo alikutwa na viungo vya binadamu hususan sehemu za siri za kike, matiti, mafuvu ya kichwa cha binadamu na nyara ya serikali. Hatua hiyo inakuja mara baada ya wakili wa serikali Mosie Kaima kuieleza mahakama hiyo kuwa shauri lilikuja kwa ajili ya kuendelea na ushahidi na shahidi yupo mahakamani hapo, lakini vielelezo hawana. Ndipo wakili wa utetezi Hubert Mligo alidai kuwa Januari 4 mwaka 2023 shauri hilo lilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa, lakini upande wa mashtaka hawakuwa na shahidi na hivyo aliiomba mahakama hiyo itoe ahirisho la mwisho katika kuzingatia utendaji wa haki, na hivyo kama hawatakuwa na shahidi itolewe amri inayofaa. Mligo alidai shahidi amefika mahakamani hapo, lakini upande wa mashtaka wameelezwa kuwa hawana vielelezo. Kutokana na hilo, wameomba akhirisho na iwaelekeze upande wa jamhuri walete mashahidi wakiwa na vielelezo ili shauri liweze kusikilizwa. Hakimu mwandamizi Ramadhan Rugemalila ametoa amri kwa upande wa mashtaka katika tarehe ijayo kuhakikisha mashahidi wanakuja mahakamani hapo pamoja na vielelezo viwepo. Shauri hilo limeahirishwa hadi Januari 26 mwaka 2023 kwa ajili ya kuanza ushahidi. Inadaiwa kuwa Oktoba 30 mwaka 2017 eneo la stendi kuu ya zamani ya mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani Ubungo alikutwa akiwa na viungo mbalimbali vya binadamu pamoja na nyara za serikali. Nyara hizo ni sikio na pembe la nyati, mikia mitano ya nguruwe, uume tatu za fisi, yai moja la mbuni, ndege mmoja mkavu na kichwa kimoja cha kobra.